Wakora. Masanja wakora.
Tukawa tumeweka mipaka ambayo tulishikia na tume ile, lakini na uongozi wa Rutoro ya kijiji cha Rutoro. Wewe binafsi Mashimba Ndaki waziri, tarehe 10 au tarehe 9 ya mwezi wa 7 ulikuja hapa Rutoro ukawatamkia wananchi kwamba kijiji cha Rutoro tayari kimepimwa, umeenda kutafuta budget alafu uje kumalizia vijiji vingine. Sasa swali langu, ule upimaji wa Rutoro unabatilishwa turudi upya au huo unawekewa mipaka iliyowekwa inakuja ramani, tunaendelea vijiji vingine?
Sasa ndugu zangu, maamuzi ya serikali kuhusiana na kata hii ya Rutoro kwa ujumla wake, kuna baadhi ya maeneo yetu ya Ranchi ya Kagoma yatamegwa na kurasimishwa kwa wananchi. Uamuzi huu ni uamuzi wa Baraza la Mawaziri, ni uamuzi wa rais mwenyewe. Yako baadhi ya maeneo ya Ranchi yatamegwa na kurasimishwa kwa wananchi. Ni vizuri tuelewe hivi.
Serikali imefanya maamuzi makubwa sana, na waliotangulia wamesema juu ya uamuzi mzito, lakini ambao unagusa mapenzi au unaonyesha mapenzi ya kiongozi wetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa watu wake. Kumekuwa na shida kubwa sana hasa yanapofanyika maamuzi na serikali ya kwamba kama mkiambiwa kwamba wananchi sasa eneo hili la kwenu, fikra yetu ya kwanza ni kwamba eneo lile tumepewa tulivamie. Sio vizuri? Sasa katika maeneo haya ambayo serikali imeamua kuyarudisha kwa wananchi, manake ni kwamba wananchi wangu au wananchi wenzangu wa eneo hili la Kitoro, Rutoro, tunatakiwa kwanza tuwe na utulivu sana, tusubiri wataalamu wetu wa ardhi waje kutupangia vizuri maendeleo yetu.
Nyinyi mmepata pakubwa zaidi kuliko serikali. Maanake karibu maelekezo yote ambayo nyinyi mliomba mmepatiwa, na serikali imeomba kidogo, imeomba kidogo tu. Kwa hiyo wataalamu wetu wakija, wapeni ushirikiano. Diwani toa ushirikiano, wenye viti wa vijiji toeni ushirikiano, ili mkae kwa amani na utulivu. Na sisi mtupe jukumu la kuwaletea miradi mingi zaidi ya maendeleo, ikiwemo barabara yenu mnayoidai.
Lakini tunakuombeni sana, changamoto iliyokuwepo bado kuna baadhi ya watu miti hii wanaikata ovyo, lakini baya zaidi miti hii inachomwa ovyo. Watu wanachoma misitu huko, watu wanakata miti huko ovyo. Tunaombeni sana, jitahidini sana miti hii musikate, na badala yake muiengeze, muipande na musiichome. Kufanya hivyo ni kinyume cha utaratibu, lakini pia mnaharibu mazingira yenu.
Sasa ninachowaomba na ujumbe huu ufike kwenu, yale maeneo yatakayoachwa kwa ajili ya serikali, kwa ajili ya uwekezaji, tusiingie huko tena, kwa sababu ni maeneo ambayo tunayatunza kwa vizazi vya leo na vinavyokuja. Jamani, hapa tunaendelea kuzaa, si ndio? Ardhi haiongezeki, ardhi ni hii hii.